Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi'ulumi. Tuko katika mlango wa ndoa. Leo tunazungumzia wale ambao ni haramu kuwaoa, ambao si halali kuwaoa. Anasema almuharramatu fi nikahi qismani, ambao ni haramu kuwaoa ni mafungu mawili. Qismu yahrumu bil abadi, fungu moja ni haramu umilele. Wa qismu yahrumu ila amadi, kwa muda, kuna muda fulani ndio utakuwa haramu. Fal awwal sab'u min an-nasabi, ile fungu la kwanza ni wanawake aina saba, hao kutokana na nini? Na nasabu ni haramu kuwaoa. Hunna al-ummahatu, mamama. Mamama kuwaoa ni haramu. Wa in alauna, japo kama wamekwenda umepanda juu, mama, bibi, bibi yake bibi, hivyo hivyo mpaka huko ni haramu. La pili, walbanatu, na watoto wa kuzaa ni haramu. Wa in nazalna, japo kama wakiteremka mpaka chini hapo, mtoto mjukuu wako, mjukuu wa mjukuu wako, mpaka huko chini huko. Wal akhawatu, na madada, min al abawaini, wa baba mmoja mama mmoja, au abi au ummi, au baba mama, madada kuoa haramu. Wa banatihinna, na watoto wao wale madada, yani tunawaita wakwa. Wa banatul ikhwa, na watoto wa ndugu, yani watoto wa dada yako. Hawa madada hawa na watoto wa baba mmoja mama mmoja na watoto wao na watoto wa ndugu pia. Wal amati, na mashangazi ni haramu. Wal khalati, na mama wadogo, yani waliozaliwa na mama yako ni haramu. Shangazi aliozaliwa na baba. Wa dalilu tahrimu haulai, na dalili ya uharamu wa hao, qauluhu ta'ala hurrimat alaykum ummahatukum, Mmeharamishwa nyinyi mama zenu. Sasa mama, bibi, bibi wa bibi, bibi wa bibi, kwa hao makundi wa watu aina saba, akina mama wanawake saba kuoa ni haramu. Tumekwenda wengi mpaka huko, tumeelezea tu kiasi. Kuna walioharamika kwa kuoa, kwa ukwe, ni akina mama wa wake, yani ummahatu zaujati, mamama wa mke, wamama wale wana wake zako wewe, mama yako, wale wakwezo ni haramu kwenda mpaka huko. An Ummi Habibata, kutoka kwa mamia Habiba binti Abi Sufyana. Huyu Ummu Habiba mtoto wa Babi Sufyani radhiallahu anhuma, annaha qalat, amesema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hapa anazungumzia uharamu pale. Ankih ukhti, huyu Ummu Habiba ni mke wa Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, baba yake ni Sufyan. Ummu Habiba binti Abi Sufyan ni mke wa Mtume huyu sallama. Sasa anamwambia ya Rasulullah, ankih akhi, muoe ukhti, muoe dada yangu, ibnata Abi Sufyana, mtoto wa babi Sufiani, muoe huyu dada yangu. Faqala, Mtume akasema, awatuhibbina dhalika, wewe unapenda mimi nifanye hilo la kumwoa huyu dada yako? Fakultu, nikasema mimi naam, napenda hilo, lakini lastu laka bimukhliyati, napenda hilo umuoe dada yangu, si kwamba mimi nakusudia kufanya ubinafsi. Huyu Ummi Habiba ni mtoto wa mzee Abi Sufiani, mke wa Mtume. Alafu akamwambia mumewe, muoe huyu dada yangu mtoto wa mzee Sufiani, yaani wawe pamoja. Mtume anamuuliza, wewe unapenda hilo nifanye, nioe dada yako? Kasema ndio, lakini sifanyi hivyo eti kwa kuwa mimi na ubinafsi, eti mimi niolewe na wewe na dada yangu aolewe na wewe. Si makusudio. Makusudio yangu wa uhibbu, napenda mansharakani, mtu wa kushirikiana naye, fi khairi, katika khairi hii, ukhti, napenda awe dada yangu. Maana kuishi na mume kwa, yani kuwa na mume Mtume sallama ni kheri. Sasa mimi nimependelea dada yangu pia awe na kheri kama hiyo, ndio makusudi yangu, tuwe wote, yaani wawe wakewenza. Faqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, inna dhalika la yahillu li, hilo si halali kwangu. Ndio makusudio sasa. Kumbe ishagundulika kwamba wewe huwezi ukawaweka watu wawili, mtu na dada yake. Alafu kuna mengine yatakuja huko. Qalat, yule mama yule akasema, fa inna nuhadithu, sisi huwa tunazungumza huko, annaka, kwamba wewe turidu antankiha, unataka kuoa wewe binti Abi Salama, mtoto wa Babi Salama, tunasikia sikia unataka kuoa, ndio kwa maana humtaki huyu. Qala, Mtume Salama akasema, binta Ummi Salamata, huyu mtoto wa Mama Salama huyu ndio unazungumza wewe. Qultu, nikasema mimi Umu Habiba, naam, ndio huyo, tunasikia wewe, zipo habari. Faqala, Mtume Salama akasema, innaha, hakika ya huyu, lau lam takun rabibati fi hijri, huyu si mtoto wangu huyu wa kambo. Ma halati li, haikuwa halali kwangu, huyu ni mtoto wangu wa kambo. Maana yake mkewe ndiyo mtoto wangu mimi, yaani mama yake ndiyo mke wangu mimi, ambapo ndio dada yako wewe hapo. Innaha, pia vile vile huyu bunatu akhi, ni mtoto wa ndugu yangu, minaradhaa, wa kunyonya pia huyu. Ardhaatani, tumenyonyeshwa na mimi, wa Aba Salamata, na Babi Salama, yani baba yake huyu unayemtaja huyu, unataka nimuoe. Tumenyonya ziwa moja, Thuwaibatu, la mama Thuwaiba, huyu alikuwa huri wa mzee nani huyu? Mzee Abu Lahabi. Sasa nitaoaje? Fala ta'ridna alayya banatikunna, msiniletee mimi mabinti zangu ndio nioe, wala ikhwatukunna, wala madada zangu msiletee. Habi dada zangu, binti yangu. Yote hayo tunafahamishwa uharamu wa wanawake wa aina kama hii. Qala Urwatu, Urwa anasema wa Thuwaibatu, huyu Thuwaiba tuliomtaja hapa, maulatu Abi Lahabi, li Abi Lahabi, ni huri wa Babi Lahabi. Huri maana yake ni yule wewe umemwacha huru, ni mtumwa, ulikuwa naye mtumwa ukamwacha huru, sasa unamuita huri wako. Kana Abu Lahabi, ilikuwa Babi Lahabi atakaha, alimwacha huru huyu, fa ardha'at an-nabiyya, akamnyonyesha Mtume sallama. Falamma mata Abu Lahabi, alipokufa Babi Lahabi yule baba mzee yule, raahu ba'du ahlihi, walimuona baadhi ya watu wake, bishari khaibati, kwa shari iliyo mbaya, walimuona kwa shari iliyo mbaya. Faqala lahu, akasema kumwambia Ma laqita, umekutana na nini wewe? Qala Abu Lahabi, Abu Lahabi akasema, lam alqa ba'dakum khaira, mimi sijakutana baada yenu nyinyi kheri yoyote, ghaira anni, isipokuwa mimi suqitu fi hadhihi, nimenyeshelezwa mimi katika, nimenyweshwa mimi katika hii, katika hiki biatakati thaubati, katika biatakati thaubati, yani alkhaibatu biataqi thaubat, katika bega la huyo thauba, alkhaibatu bilkasri khabi alhala, yani kama mafumbo fulani. Nisema mimi sikuona jambo lolote pale isipokuwa nilichokiona ni hicho tu. Ili mradi hapa anachozungumzia ni uharamu unaopatikana kwa hawa, ima dada yako au mtoto wako au mtoto wa kunyonya au mmenyonya pamoja, ni haramu. An Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallama, Mtume sallama amesema, la tajma'u, hawakushanywi bainal mar'ati wa ammatiha, kati ya mwanamke na shangazi yake huwawezi ukaweka pamoja. Wala bainal mar'a, wala mke wa khalatiha, na shangazi yake na mama yake mdogo. Khala, khal, mama mdogo, amat, shangazi. Huwezi ukaweka pamoja mtu na shangazi yake ukawafanya wakewenza, ni haramu. Au mtu na mama yake mdogo ni haramu. Isipokuwa unaweza wewe ukawacha mke ukaoa shangazi yake, unaruhusiwa. Au ukaacha mke ukaoa mama yake mdogo, lakini sio kuwaweka pamoja. Unaona hapo utaratibu wa ndoa. Wale ambao wakuolewa ni wengi kuliko walio haramu. Mkeo mama yake mdogo aliozaliwa na mkweo, baba mmoja mama moja, unaweza ukamwoa baada ya kuachana na yule mkeo, au shangazi wa mkeo waliozaliwa na baba tumbo moja, unaweza ukaoa, lakini baada ya kumwacha yule mkeo. Kwa hiyo unaweza kuoa shangazi yake ni halali kabisa, haina tatizo. Sisi huku ndo tuna tatizo kidogo, itakuwa gumu kweli muoe mama yake mdogo, lakini upembani huku hilo jambo lipo sana. Wapemba hilo wameshalijua vizuri. Au kuoa dada ya mtu, alafu umeoa dada ya mtu, umemwacha, umechukua mdogo wake, inafaa, haina tatizo. Na panatosha hapa. Allahu rasulu alam.
Shenu,
Naam,
swali moja tu katika kipengele cha ulichosema kwamba kuwaoa watoto wa dada zako ama wa kaka zako ni haramu. Sasa mimi nimeoa, Baada ya kuoa pengine nikafariki ama nikamtaliki mke wangu. Sasa je, mtoto wa kakaangu anaweza kumuoa aliyokuwa mke wangu?
Mtoto wa kaka yako
Eh.
anaweza kuwa yaani wewe anakuita baba yako mdogo, baba mdogo.
Naam. Naam.
Sasa sio yeye tu, hata na wewe pia. Huyo akimwacha yule mtoto naye anaruhusiwa kuoa kama amekufa au kamwacha. Wewe baba mdogo unaruhusiwa kumwoa pia, sio kwake tu. Wewe una baba yako mdogo aliozaliwa tumbo moja na baba, ana mke, umetofautiana, amemwacha, au baba yule amefariki, wewe unaruhusiwa kumwoa. Na yule baba mdogo pia anaruhusiwa kuoa mkeo baada ya kumwacha nawe au umekufa. Huku na huku inakuja hivyo. Umeelewa vizuri hapo?
Nimeelewa.
Si tatizo. Lakini leo sasa litakuwa shida hiyo, ndio utaambiwa mchawi ndio wewe. Usidanganye bure hapa, mchawi. Na kama ana watoto imekuwa nongwa kubwa. Bwana wewe, sisi bwana ndio uliotuulia baba yetu. Kumbe sheria bwana. Lakini pia kama sheria ukiona kuna tatizo unatakiwa uache. Pamoja na sheria kweli, lakini unakuona hapa basi wacha, kwani lazima huyo. Ukilazimisha si ndio utakuelewa vibaya sasa. Wanawake wote ukuona ndio huyo. Naam. Hakuna jingine, swali lingine. Masala ndoa haya. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma.